Wanatuambia kwamba kwa kuunganishwa na NIDA ambao ndio wanakwenda kwenye kitambulisho cha taifa, ukienda sasa ukapeleka dole gumba lako pale likachukuliwa, kama mambo yote wizi umefanyika, tukitrace tutajua kwamba huyu alifanya mambo haya, aliandika kitu hiki au alisema kitu hiki ni fulani. Ukipoteza simu yako hapa ya mkononi, mimi nitakwambia tu pale ofisini, usio na wasiwasi, niitie polisi, niitie watu wa TEHAMA, niitie hao wote wadau waliotajwa hapa. Ikifika jioni tunakwambia chukua simu yako hapa, na mtu mwenyewe tunampiga bangili, sukuma ndani, tunamwambia kaa hapa. Mnisikilize vizuri watu wa Mungu, hapa tunaitwa Toronto. Takwimu zetu bado zinaonyesha kwamba tuko chini. Sasa Toronto ya wapi? Takwimu zinakuwa chini. Ujumbe huu unaoletwa hapa ni ujumbe mzuri kwa maoni yetu sisi kama serikali. Jambo hili si jambo la kuumiza kichwa kwamba niende nikasajili au nisisajili. Fanya haraka. Moja ya vigezo ambavyo wenzetu wanatumia walioendelea ni namna ambavyo mawasiliano yanaimarishwa katika eneo lao.
Wananchi wengine ndio wamechukua leo fomu. Wanajiuliza leo ndio nachukua fomu, ilikuwa wapi? Jana
Nisikize vizuri, mtu wa Mungu.
Wengine wamechukua namba wamekaa nyumbani,
wamekaa nyumbani.
Zamani
Manake
wanasubiria tarehe 28.
kama mtu yuko Kaliua mmefiwa, atatuma mtu kutoka Kaliua atakuja mpaka hapa.
tarehe 28 ndio waende.
Leo anapeleka message, mama mkubwa katutoka, mnaanza kuandaa utaratibu, mnaondoka. Hata michango inapita humu, lakini ndani yake wanachosema wenzetu, shetani naye anajipitisha humo. Kwa hiyo ikifika tarehe 30 tumekuwa na misafara mingi sana pale ofisini, watu wanakuja pale toka asubuhi mpaka jioni. Leo imekuja huduma inaitwa chap chap, nasema chap chap.
Chap chap.
Chap chap.
Nawaambia wananchi wote wa mkoa wangu wa Tabora, hii ni ngekewa, hii ni bahati, hii tuichangamkie. Hapa msikia mnaumiza kichwa haraka haraka. Wenzenu hao wakimaliza hapa wanahamia Simiyu, wanakwenda na muda waliopewa. Wakitoka hapa wanakwenda Kigoma, kwa muda waliopewa ni mfupi sana. Tarehe 30 hiyo simu yako, the telephone your call is not reachable, imejifunga. Ndicho kinachosemwa hapa. Kwa wananchi, naomba sana tupokee rai, na tumekubaliana na hao wanaofanya kazi hii kwamba kwa leo tu kwamba watu wote wa Tabora wataweza kuunganishwa na kusajili laini zao, inaweza ikawa ni kazi ngumu. Wamemwacha wakala hapa, na mimi kama mkuu wa mkoa naziagiza halmashauri pamoja na wilaya zote chini ya ukuu wetu wa wilaya na chini ya wakurugenzi watendaji na kina katibu tawala wasimamie zoezi hili. Tarehe 30 tunataka mkoa wa Tabora usomwe ni mkoa namba 1 ambao watu wake wote wamejisajili na wamejiingiza katika huu mfumo tunaozungumzia. Wananchi, tunaweza tukasema maneno mengi, na hii itoshe tu kusema kwamba huduma hii imesogezwa kwetu ili tuitumie. Sasa wananchi, itakuwa ni shauri yako. Mungu anapotafuta watu watakao kulifanya jambo, hatafuti kila mtu, anatafuta watu ambao wako tayari. Walio tayari ni hao walioko hapa. Yule mwingine, mimi na watu milioni 2,700,000 hataki kwenda kusajili. Yeye ukimwambia kitu asikii. Shauri yake. Hapa mimi najua kuna treni la maendeleo limekuja hapa. Wananchi mtaambiwa tu treni limeingia, pop, ingia ndani, pop, funga milango, pop, treni imeondoka. TCRA ni treni yetu. Tumbukia mle ndani, mambo yako yote yatakuwa ni bam bam na kila kitu kitakwenda vizuri. Tarehe 30 ukurasa unafungwa. Wananchi, nawaombeni, hili jambo ni jambo la maana. Tuti tuti, haraka haraka, nendeni mkajisajili haraka haraka, na baada ya hapo mambo yatakuwa.